Zetu, vyama vya kitume na ndugu zangu vijana wote, Kristo tumaini letu. Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Basi napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja nanyi na hasa kwa kutufikisha siku hii ya leo ya mwisho wa mwaka, na tukiendelea kumwomba tuvushe salama kwa mwaka ujao 2025. Yameshasemwa mengi kuhusu jubilei na hija ambazo ziko mbele yetu, basi tujitahidi na hayo mengine ambayo mkurugenzi ameyasema ya kujiandaa. Naamini kwamba hakuna mtu aliyesema hapana au aliyekataza kufanya hija. Basi ni kujipanga na tupeane taarifa ili yote yakikamilika, basi tuone hija hizo zinafanyika. Nipende kutumia nafasi hii pia kuwashukuruni ninyi nyote na hasa kwa kufika na kusali pamoja kumshukuru Mungu tukiwa katika mandhari hii nzuri kabisa, tukiangalia na hili ziwa ambalo Mwenyezi Mungu ameliumba kwa ajili yetu sisi. Tunapata maji humo, tunapata na kitoweo humo humo na mengi mazuri ambayo yanatuunganisha kwa karibu na Mwenyezi Mungu tunapoona haya maajabu ambayo yameumbwa na Mwenyezi Mungu. Kumbe hata mmoja asiondoke eneo hili bila kumshangaa Mungu. Na baada ya kumshangaa Mungu kwa uumbaji huo, tumshukuru. Na baada ya kumshukuru, basi tuende tukawe ni vyombo vya kutunza mazingira katika maeneo yetu, kama hili ziwa linavyopendeza hapa na linaonekana ni kwa sababu pia mazingira haya yametunzwa vizuri. Kwa siku za usoni tutajitahidi kuboresha zaidi eneo letu hili ili tunapokuja hapa kwa nyakati mbalimbali, na hasa kwa ajili ya kusali, kwa ajili ya tafakari na kwa ajili ya kupumzika pia, pawe pazuri na huduma zingine muhimu ziweze kupatikana. Kwa hivyo tuliombee hili, tuliombee hili liweze kukamilika na liweze kufanyika ili sisi na hasa ninyi vijana ambao ndio taifa la leo, la kesho na kesho kutwa, muweze kufaidi bichi hii nzuri na muweze kuja hapa kuyaona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Nipende kuwapongeza sana wanakwaya wa Mtakatifu Bosco kutoka Katubuka. Hongereni sana. Mmeona walivyoimba vizuri, wamependeza hawapendezi? Basi tuwapigie makofi. Mmeona sote tumefurahi, tumemwabudu Mungu vizuri na tumeweza kuinua mioyo yetu vizuri kwa njia ya nyimbo, na hivi tumeona jinsi ambavyo ukuu wa Mungu unapatikana hata kwa kutumia sauti zetu. Nasi wengine tupende kuimba, tujiunge na kwaya mbalimbali, kwani kuimba vizuri ni kusali mara ngapi? Na wanakwaya hata mbinguni tutaimba. Na tunaambiwa watakatifu kule mbinguni wanaimba kwa masaa yote wakimtukuza Mungu. Sasa usipoanza kujifunzia humu, utakapoenda huko unaweza ukakosa nafasi. Kwa hiyo tuanzie humu humu. Basi nipende kuwashukuruni tena na kuwatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu awalinde na mvuke salama, muishi vizuri zaidi mwaka ujao mkimtukuza Mwenyezi Mungu na kumsifu na kumpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kama alivyosema paroko, sitaweza kuwa nanyi mpaka baadaye.
Ninakwenda kushughulikia mambo mengine muhimu kidogo.